Maji sio leo. Haleluya. Karibu pia kwa ajili ya ushuhuda wako. Karibu pia kwa ajili ya ushuhuda wako. Asante sana. Asante sana. Sema Baba tenda tena. Baba tenda tena.
Baba tenda tena.
Asante, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Glory Evaresti. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kwa uzima alionipa, amenipa nguvu, amenipa afya, amenitendea mengi sana kwenye maisha yangu. Ni wengi tulianza nao mwaka mpaka leo, wengine hawapo. Wengine tumeamka nao asubuhi majina yameshabadilika, lakini mimi na familia yangu amenipa neema mpaka saizi ni wazima, tuna nguvu, tuna afya. Ametupa kibali, tumeweza kuja kumwabudu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi na mengi aliyonitendea. La kwanza nilikuwa nasumbuliwa na macho. Juzi apostle nikaja ibadani juzi Jumatano akaniita, na sio macho tu. Juzi nilipokuja ibadani, yani nilikuwa naumwa mwili mzima. Yaani kwa nimechoka, nilikuwa sijisikii kabisa, hata kuomba kitu chochote kwa sijisikii. Nikaja nikakaa kule, hivi mtumishi alipofundisha, alipomaliza wakati wa kutoa sadaka akaniita hapa akaniombea. Yaani niombea macho tu, lakini mimi nilipata nguvu mwili mzima. Yaani nilipata nguvu mwili mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba tenda tena.
Baba tenda tena.
Kwa ajili yake Baba tenda tena.
Kwa ajili yangu Baba tenda tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pamoja na hayo nilikuwa natumia dawa za typhoid, nilikuwa ninaumwa. Lakini nimetumia zile dawa nilipopata tena nguvu. Leo nimeamka pia nilikuwa naumwa, yaani shingo inaniuma kabisa, huku shingo inauma. Lakini kwenye haya maombi ya saa hizi kweli namshukuru Mungu, nimepata nguvu. Sisikii tena mahali panauma.
Sema Baba tenda tena.
Tena tena. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimepokea uponyaji, mimi ni mzima.
Oh.
Wakati tunaendelea kuomba nikamwambia Mungu nionekanie, niguse. Niguse hapo Mungu, sitaki tena kurudi na haya maumivu kwenye mwili. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimepokea uponyaji, ni mzima wa afya kabisa.
Sema Baba tenda tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ninamshukuru Mungu kwa kumpa mume wangu, akanipa kibali cha kuja kuabudu mahali hapa. Sababu yeye sio wa kanisa hili, lakini amenipa kibali na yani sio ule kuniwekea hata mipaka, yani amenipa kibali na ruhusa kabisa ya kuja kumwabudu hapa. Kwa hilo tu namwambia Mungu asante. Maana ingekuwa ni mwingine asingeweza kukubali kuja kuabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sema Baba tenda tena.
Baba tena tena.
Kwa ajili yake tenda tena.
Kwa ajili yangu tena tena.
Sema Baba mtendea zaidi.
Baba nitendee zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu na wenyewe kukubali kuja kuabudu mahali hapa.
Amen. Amen.
Na ninaamini kama Mungu anavyonitendea mimi, hata wao pia atawatendea na atawaonekania.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya. Karibu pia kwa ushuhuda. Ubarikiwe sana mama. Mungu akutendee tena zaidi. Karibu pia na wewe kwa ushuhuda.